Khamisan, tukienda jambo nambari 5, tafaqah wa taallam ahkama Ramadhan. Unatakiwa ujifunze na utafute ilmu ya kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna hadha min alwajibi, kwa sababu hili jambo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa lazima. Jambo la kusoma ni jambo muhimu katika maisha ya Muislamu. Hii Ramadhani ambayo leo tunaisubiri tuingie ndani yake, watu wengi tunafunga, lakini funga zetu huenda hazikubaliki mbele ya Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu funga ambazo tunazozifunga hatuna ilmu ndani yake, hatuna maarifa ndani yake. Mtu anaona kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kufika jioni amejizuia kula na kunywa, basi anaona tayari yeye ndiye amefunga na somu yake iko sawa. Hapana, kuna baadhi ya mambo lazima uyajue kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walmu'minu ya'budu Allaha ala basiratin wa ilm. Mu'min anatakiwa amwabudu Allah akiwa na ilmu, akiwa na ujuzi kwa ibada ambayo anayoifanya. Fala yu'dharu bijahli alfaraidhi allati faradaha Allahu ala alibad, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa udhuru, hatompa sababu ya kwamba Allah, mimi sikukuabudu kwa sababu alikuwa sina elimu ya ibada yako, kwa sababu alikuwa sina ujuzi wa ibada yako. Mbele ya Allah hakuna udhuru kama huo. Wa min dhalika saumu Ramadhan, na miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujue elimu yake ni huu mwezi wa Ramadhani. Leo watu wakiwekewa darsa ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtu anapotoa tu ile salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi unamuona mtu yule anayoyoma. Ukimtafuta mtu yule, aina yadhhab, anakwenda wapi? Ukimtafuta yuko bezi, ukimtafuta yuko maskani, ukimtafuta yuko sehemu amekaa. Ukimuuliza unafanya nini ndugu yangu, anakwambia ah, ndugu yangu nachombeza time, ndugu yangu kidogo napoteza wakati, angalau masaa yasogee sogee ifike wakati wa kufungua. Huu wakati ambao unaupoteza wewe na mimi, wallahi sanusalu amama Allah, tutakwenda ulizwa mbele ya Allah jalla fi ula. Fayambaghi laka akhi almuslim, inakupasa ewe ndugu yangu Muislamu, antataallama masaila saumi wa ahkamahu, ujifunze masala ya kuhusiana na saumu na hukumu zake, kabla majiihi, kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia. Usingoje Ramadhani imeingia ndio anza kwenda darsa ile, waenda darsa hii. Mambo ambayo alikuwa unatakiwa uyajue kabla ya Ramadhani kuingia, leo wewe unataka kuyajua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Liyakuna saumuka sahihan makbulan inda Allah. Kwa nini unatakiwa ujifunze masala haya? Ni kwa sababu hii saumu yako utakapoifunga iwe inakubalika mbele ya Allah jalla fi ula.